Mtazamaji wa Global TV, siku chache zilizopita Global TV tuliweza kufika eneo hili na kubwa zaidi ni kumtembelea bibi yetu Regina Mbawala ambaye yeye alitelekezwa na watoto wake wawili, lakini pia akawa anaishi katika mazingira ambayo sio mazuri. Kama ulipata nafasi ya kufuatilia ile video ya mwanzo uliweza kuona mazingira ambayo alikuwa akiishi, lakini sasa hivi unaweza kuona nyumba ambayo amejengewa, na hapa tuna kila sababu ya kuwashukuru Wasamaria wema wote popote pale walipo kwa namna moja ama nyingine, ambao wameweza kutoa chochote ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia ili kuhakikisha bibi huyu anaishi katika mazingira bora zaidi. Lakini pia nimshukuru diwani wa eneo hili ambaye yeye kama yeye aliweza kusimama kuhakikisha anasimamia ujenzi wa nyumba hii na kuweza kukamilika. Kwa mengine mengi zaidi, tafadhali ungana nasi. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Richard Bukosi.
Kwa jina naitwa Jamila Gwao. Mimi ni jirani wa huyu bibi. Tupo na majirani wenzangu, huwaga tunamsaidia chochote tunachojaliwa, tunakuwa pamoja naye. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani. Tumefikia hapa aliko, yani amejitahidi sana kutusaidia mpaka huyu bibi kapata kibanda. Alikuwa katika hali mbaya, lakini kwa sasa angalau tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kafanya wepesi. Lakini tunaomba Watanzania wenzetu wazidi kutupa msaada, maana bado kabisa huyu bibi anahitaji msaada mkubwa, msaada wa malezi, hususan na hicho choo, maana sasa mazingira ya mvua. Tunaomba waliojaliwa na Mwenyezi Mungu neema ya kipato wazidi kutusaidia, maana mpaka sasa watoto wake bado hawajafika. Na tunaomba watoto wake kokote wanakotusikia, sisi ni majirani tu, yeye ndio wenye mzazi, waje wasiogope, waje kumuona mama yao, sio vizuri wanavyofanya.
Pengine kuna jitihada zozote ambazo mliwahi kuzifanya kuwatafuta watoto wake labda?
Hata ukimpigia simu, hasa mimi namba yangu anaifahamu, ukimpigia simu apokei. Na yupo, sio kama hayupo tu tunamuona, lakini ndio huwezi kumshika mtu mkono ukaanza kumburuza kwa sababu ni mtu mzima na akili zake timamu.
Watoto wake wote ni wanawake au mwanamke na mwanaume?
Ni mwanamke na mwanaume.
Ambaye anaonekana mazingira ya huku ni yupi sasa?
Ni msichana.
Ameolewa?
Kwa kweli sijui.
Ila aliondoka hapa akiwa hajaolewa.
Aliondoka hapa akiwa anaishi tu na mtu, sasa sijui ndio bado anaishi na huyo mtu au la, sina taarifa naye zaidi.
Ni wewe pia ulikuwa ukimuuguza tangu mwanzo, lakini pia alibahatika akapelekwa hospitali. Kuna tofauti gani hasa ambayo unaiona kati ya kipindi cha mwanzo kabla hajapelekwa na sasa hivi?
Tofauti ipo sababu anapata matibabu na anaendelea na dawa. Basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, maana ugonjwa kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu, kwa hiyo atapata ahueni.
Hospitali walisema kitu gani ambacho kinamsumbua?
Ni ana maradhi tu ya kawaida sasa hivi, na sasa hivi tunaona mkono kidogo hauna nguvu, anahitaji huduma ya karibu hadi kulishwa. Hata sasa hivi nimempa maji hapo, lakini mpaka umnyweshe. Sasa kwa sisi kawaida na sisi binadamu tuko tunahangaika na vipato vyetu, mara umeingilia hapa, mara umeingilia hapa. Ni ngumu sana kwa kweli kuwa naye sana karibu. Maana tunajitahidi kama umepata chochote, haya bibi kula hivi, lakini kuna ile huduma ambayo anatakiwa apate, labda kumuogesha, kufanyaje kufanyaje, na watu ndo tuko na pirika pirika, inakuwa kwa kweli ni ngumu. Sana sana ni usiku. Yuko peke yake, atahitaji huduma, angalau nipe maji ya kunywa, nani atampa namna mtu.
Na bibi naona kwenye kuzungumza kidogo hatamki maneno vizuri. Huwa mnatumia njia gani hasa kumuelewa kwamba sasa hivi anahitaji maji, anahitaji chakula, anahitaji kuoga? Mnatumia njia gani hasa kujua hilo?
Tukishamwona anapiga kelele sana, tunajua huyu sasa hivi wakati wake anahitaji kula au anahitaji maji. Tunafanya kubuni, maana kashakuwa kama mtoto mdogo.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona nyuma yangu, tupo kwenye nyumba ambayo sasa hivi bibi yetu Regina Mbawala ameweza kuhamia, lakini haya yote yamefanikishwa na diwani wa eneo hili. Atatueleza zaidi pengine mpaka sasa hivi wamefikia wapi, lakini pia kitu gani ambacho kinahitajika zaidi ili kuhakikisha bibi anaishi katika mazingira bora. Diwani, habari yako?
Salama tu dadangu.
Kwa niaba ya watazamaji, pengine unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Muhajirina Kassim Obama, ndiye diwani wa kata Mabwepande. Yeah.
Nataka kufahamu kwanza, kabla kabisa, taarifa za bibi Regina ulizipataje?
Taarifa za Bibi Regina nilizipata kwa kupitia wananchi wema. Bibi huyu ni mkazi wa Bunju ambao ni sehemu Bunju B, ambao ni sehemu ya kata yangu. Badala ya kutelekezwa na wanaye, majirani walikuwa wakimsaidia, lakini ikafika mahala sasa walikata tamaa. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa sababu mimi ni maarufu kidogo kwa sababu kusaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo wakasema sasa hili swala tumpigie simu mheshimiwa diwani atuone tusaidiaje. Kwa hiyo ndo akanipigia simu. Baada ya kunipigia simu na mimi nikashuka muda huo huo kwamba kuna mama ametelekezwa na wanae na sasa hivi hatujui tumsaidieje. Kwa kweli ibidi nishuke muda huo. Walikuwa kwenye mida ya saa 1 hivi jioni. Kweli badala ya kuja nikaja hapa, kipindi hicho ilikuwa ni kibanda sasa. Kwanza jambo la kwanza nilishangaza, nimemkuta bibi kwenye kibanda kidogo sana. Kifusuri cha mabati tena kimekaa upande, kinauliza niue au nisiue kibanda hiki. Kwa kweli cha kwanza nilivyo baada ya kuangalia kibanda kile nikajisikia vibaya. Lakini pia nikauliza hali ya jinsi anakula nini na anaishije. Ikawa ni mtihani kwa majirani sasa wapike wao ndio waweze kumfikiria. Wasipomfikiria bibi huyu analala na njaa. Kwa kweli nikaanza kumhudumia hapo hapo, nikatoa kiasi ambacho nilikuwa nacho Mungu alichonijalia, lakini ndipo nikapata wazo kwamba mimi peke yangu inawezekana nisiweze kumsaidia. Na kwa sababu nawajua Watanzania wana huruka ya wema, Watanzania wana huruka ya moyo. Kwa kweli ndio nikaita Global, nikabidi niwaite waandishi habari ambao ni Global TV kuja kuomba hasa msaada. Ndio mara ya kwanza nikaja hapa tukafanya interview na tukafikia hatua hii.
Mara ya kwanza tulikuja hapa ulisema kulikuwa na full suit kama ambavyo umesema awali. Sasa hivi tumekuja tunaona angalau sasa kunaweza kutizamika mahali ambapo bibi anaishi. Pengine kwa sasa hivi ni mchakato gani hasa ambao unatarajiwa ili kuhakikisha angalau basi mambo yaendelee kuwa vizuri zaidi?
Awali ya yote, kabla sijazungumza ni kitu gani kinahitajika, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania kwa sababu asilimia kubwa waliochangia ni Watanzania wenyewe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kweli, badala ya kurusha klipu yetu, Watanzania walijitokeza na kuanza kumsaidia huyu bibi. Japokuwa sasa tunaweza tukuzungumzia swala la kibanda, lakini si kibanda tu. Tangia walipoanza kuona klipu hii walianza kumsaidia mavazi, walimsaidia chakula, walimsaidia hata ukiangalia sasa hivi kuna godoro tu hapo kubwa, sio la inchi 10, pia walimsaidia. Na Watanzania hawa asilimia kubwa ni watu ambao walikuwa nje. Kwa hapa Tanzania ni wachache sana kwa kweli, hamna kufika kama wawili au watatu, lakini asilimia kubwa waliomsaidia, kuna wengine walikuwa Australia, wengine walikuwa Canada, wengine walitokea Uingereza. Kwa kweli hasa huyu wa Marekani ndiye ameweza kutusaidia kiasi kikubwa. Kwa kweli niseme kwamba niwashukuru sana. Mimi binafsi kama diwani niseme sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu kila mwenye kufanya jema Mwenyezi Mungu atamlipa kwa jema lake, na mwenye kufanya baya Mwenyezi Mungu analipa kwa baya. Kwa hili waliolifanya basi Mwenyezi Mungu atawalipa hapa duniani na akhera pia. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania kwamba waendelee na moyo huo huo wa kusaidiana, kwa sababu ndio huruka yetu sisi Watanzania. Lakini pia nitoe wito kwa watu wasimamizi, kwa sababu kuna watu wana moyo wa kusaidia watu lakini wanavunjwa moyo na watu. Mtu anapokuwa anataka msaada, basi wengine unakuta misaada haifiki mahala husika. Kwa mfano kama leo tungekuwa hatuna usimamizi mzuri, inawezekana kwa sababu hawapo hawa watu wanatumia njia za simu, lakini walichokifanya kimeweza kufanya kitu ambacho tayari kimeenda pamoja na malengo yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wawe waaminifu, wawe waaminifu kuje kuaminiwa kwenye jambo lolote ambao wanaweza kulifanya, basi waende pamoja sawa sawa na malengo ambayo ya watu ambao wanayafanya. Kwa hiyo watu nao wanavunjaga watu moyo. Mtu anaweza kaamua kutaka kusaidia jambo lakini ikawa halikufika, watu wanaishia kula, wanatapeli. Kwa hiyo nitoe wito kwa Tanzania wawe waaminifu, lakini pia nitoe wito kwa Tanzania pia wawe na moyo wa kusaidia, na pia nitoe wito kwa viongozi. Kiongozi si tu kukaa serikalini, pia ni kuhakikisha kwamba uwe na moyo wa kuwasaidia watu wako endapo utakuwa na matatizo. Mimi kama ningekuwa na uwezo nadhani ningeweza kujenga hata nyumba peke yangu bila kutaka msaada. Ni kwa sababu ilikuwa kidogo kipato kimeenda tofauti, ndio maana nikafanya hivyo. Kwa hiyo Watanzania na viongozi mbalimbali wawe na moyo wa kuwasaidia watu wao na wawe na moyo wa kuwasaidia watu mbalimbali kwenye matatizo. Kingine tushafikia hatua nzuri. Tumeweza kumsaidia bibi mavazi, chakula na amewekewa mfanyakazi. Lakini sasa mpaka sasa jambo ambalo limebakia ni choo. Choo ndio kimebakia Kwa hiyo niendelee kuomba kwa wale ambao wenye moyo, wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia fursa, basi waweze kutusaidia tuweze kumjengea bibi choo ili sasa naye aweze kuendelea na maisha yake mengine ambayo ni ya kawaida kama binadamu wengine. Lakini pia nitoe wito kwa watoto wake, kama wapo basi bora waje tu wamsaidie mzazi wao, kwa sababu hii itakuwa ni laana, na ni laana ambalo huyu bibi kwa mfano Mungu akimchukua kwa bahati mbaya, laana lao halitakuwa halina tiba. Kwa hiyo niseme kwa ajili ya maisha yao tu, wasiogope mimi diwani kwamba nitawakamata. Hapana, sisi tunachofanya tumechukua hatua kumsaidia kama binadamu wengine, lakini sasa wao waje wakae na mama wao wamsaidie kama itawapendeza. Lakini kama haipendezi, haitawapendeza, sisi tutaendelea kumwangalia bibi huyu mpaka maisha yake yote.
Na pengine mtu akiwa anatamani kumsaidia chochote kwa kipindi hiki, anatumia njia gani hasa kuhakikisha anawasilisha mchango wake?
Tunazo njia mbalimbali. Njia ya kwanza nishai kutoa namba yangu ya simu kwenye klipu ambayo ilipita. Lakini njia nyingine tunao serikali ya mtaa. Lakini njia nyingine anaweza mtu kufika mwenyewe. Kwa sasa hivi kasharudi kwenye nyumba yake kama mnavyoona. Kwa hiyo mtu anaweza akaja mwenyewe moja kwa moja akaja kumuona, wapo ambao wanamsaidia akaweza kuwakilisha msaada wake, kama ni chakula, ni nguo, chochote anaweza kutoa kusaidia. Lakini vile vile kama mtu yuko mbali, basi ipo namba ya simu ambayo ni 075 0658 85 85 62, ambao namba hii ni ya mimi diwani ambao nilikuwa nimsimamia kibanda hiki mpaka inafikia hapa.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.